Jeshi la Polisi nchini limetoa tahadhari kali kwa makundi na watu binafsi wanaotoa kauli, matangazo au mikutano inayoweza kuhatarisha amani na kuibua chuki miongoni mwa wananchi, likisisitiza kuwa halitasita kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Katika taarifa iliyotolewa leo Novemba 21, 2025 na msemaji wa Jeshi la Polisi kutoka makao makuu ya polisi jijini Dodoma, jeshi hilo limesema linaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa hali ya usalama nchini, hususan katika kipindi hiki ambacho kumeshuhudiwa ongezeko la matamko yanayodaiwa kuashiria vurugu utulivu wa nchi. Taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi linaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya kiusalama nchini na kuchukua hatua kwa ukiukwaji wowote ule wa sheria za nchi. Aidha, kumekuwepo na makundi mbalimbali, watu binafsi ambao wameendelea kujitokeza na kutoa matamko yenye kuashiria uvunjifu wa amani na kujenga chuki miongoni mwa jamii, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Jeshi la Polisi linatoa tahadhari kuwa halitasita kuchukua hatua dhidi ya matamko kama hayo yenye lugha laini na nyingine kali zenye uchochezi. Jeshi la Polisi linaendelea kuchukua hatua kwa matamko na matendo yote yenye lengo la kuchochea chuki na vurugu nchini, wakati huu ambao nchi ikiwa na jukumu kubwa la kuleta maridhiano ili kulinda amani na utulivu na kuendelea kukuza uchumi wetu, kwani kukitokea vurugu kila mmoja wetu anapata athari hasa kiuchumi, kijamii na kiusalama. Imetolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hii ni VOT Media. Nini maoni yako? Tumechangamka.